Yako ni kaka wa Feisal. Kuna maneno mengi sana ambayo wameongeleka hapa katikati wakisema kwamba huenda Feisal akatua ndani ya Simba baada ya tukio zito ambalo limehusishwa la kuvaa jezi ya Shomari Kapombe na akitamani kuingia ndani ya kikosi hiko. Wengi sana na ile namba ambayo wametaja na imetajwa mara nyingi sana kwamba ile namba 6 anaovaa Fabrice Ngoma huenda ikavaliwa na Zanzibar Finest Feisal. Tupo na kaka tuthibitishie kuhusu kuhamisha Feisal kwenda Simba. Kaka.
Kwanza ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, tumeamka salama na tunapumua na Ramadhani inaendelea. Na ili jambo sio jambo la mzaha, na niliwapata kuambia hakuna mchezaji mzuri asiyotaka kucheza timu nzuri. Feisal ni mchezaji mzuri. Feisal anataka kucheza timu nzuri. Na ambition yake ni kwenda kimataifa. Ikiwa tu timu aliyokuwepo imekuja imetolewa na Mbeya City, ambao timu iko championship sijui daraja la pili. Maana yake hakuna nini timu hii, hakuna kikombe chochote anachogombania. Kwa sababu kwenye mbio za ubingwa uongo za NBC Premier League, FA ametolewa, CAF Champions League ametolewa. Maana yake hakuna mchezaji mzuri atakaa kwenye timu ambayo haina mafanikio au haina ambition ya kuwa na mafanikio. Endapo watoto wadogo akina Chazau wanapata matuzo kila siku na wana ambition na wana advantage kubwa kuja kupata vikombe. Maana kile kitu kinamuumiza kichwa sana. Kwa hiyo tu msimu huu ukiisha, msimu ujao tunaweza tukamkuta Msimbazi pale Feisal Salum Feitoto, kutokana na haya yanayoendelea, na yeye mwenyewe pia anatamani kuja kuvaa medali ya CAF Champions League au CAF Confederation Cup.
Wadau wanakuambiaje? Pale mbele utamweka Ateba. Wanakuambia sasa hivi wamemkataa Ateba, wanamweka Mukwala alafu Kumpanzu, au wanakuambia atasubiri kidogo afu anaenda Zanzibar Finest afu Kukibu. Wanakuambia hapo hata awe nani hawatoboi.
Yeah, ni mifumo mizuri na huwa sasa hivi football sasa hivi na mifumo mingi. Unaweza kumkuta au yupo na Feisal yupo. Na uzuri wa mdogo wangu anacheza namba 8, anacheza namba 10, anacheza namba 6. Kwa hiyo ni wewe tu utachagua umweke kwenye compact nini, yani compact gani. Kwa hiyo vyote vinawezekana. Na pia hiyo Simba hiyo uliyoitaja kwa watu kinipangia huu mfumo, maana yake itakuwa ni Simba hatari. Na ni Simba ambayo haitoshikika. Kwa sababu hii Simba tu ambayo inajipanga, lakini imekuwa ni tishio huko. Imevuna alama 13 CAF Confederation Cup. Kwa hiyo nategemea pia Simba hiyo ambayo Feisal akija kujumuika na wachezaji wengine itakuwa ni Simba hatari, na pia itakuwa kuna uhatari mkubwa sana Simba kuwa na makali pia kuja kwa CAF Champions League kuja kuwasababishia maafa makubwa hizo timu kubwa kama Al Ahly, kwa sababu ni timu ambazo zikisikia Simba zinapata tabu sana, zinafikiria sana, kwa sababu ni mtu ambaye Lunyasi hapo huwezi kutoka hivi bila kuacha pointi zako tatu. Yeah.
Wanakuambia mtoto kagoma kusaini, hela zimetosha kwa mzee Bakhresa, anataka akatafune hela za Mo. Dili limekuwa 80% mpaka sasa hivi. Unafikiri Azam waliweka kipingamizi kikubwa sana ndio maana dirisha hili halikuweza kuingia kwa Feisal?
Unajua hela siku zote pia, hela ukiwa nazo uwe na mafanikio. Yaani ukiwa na hela alafu una furaha, ujue hela pia unaitumia vizuri. Sawa, Feisal anapata hela nzuri tu anayoitaka. Lakini ikiwa kabatini kwako kiatu hamna, kabatini kwako kuna medali, inakuwa wakati ni ziko to zero. Kwamba una hela lakini mafanikio ya mpira kuja kuhadisia wajukuu zako huna. Kwa anachotakiwa yeye atafute timu ambayo hata akija akizeeka ana medali 3 za CAF Champions League, ana za Premier League, ana medali za vikombe tofauti tofauti hivyo. Kwa hiyo yeye ndo hicho kitu anachokitaka. Kwa hiyo itafika time yeye lazima afanye maamuzi magumu, kwa sababu hata anapoenda pia hela ipo. Sio kama Simba hawana hela. Wanaweza kumpa hela anayotaka yeye na dau zuri, na akaendelea kufanyaje, kufanya mabora zaidi, na market value yake ikazidi zaidi, kwa sababu unapocheza Simba status yako inazidi na market value inazidi, na pia unakuwa ni mchezaji ambaye unakuwa ni untouchable, nikimaanisha kwamba hushikiki kwenye soko. Kama sasa hivi au akimaliza mashindano haya mtakuja kuniambia hii Hapo watazamaji, atakuwa ni mchezaji ambaye bei yake itoshikika, anaweza kuuza hata bilioni na timu pia zinaweza zikamtaka. Tuna kiwango alichokionyesha. Ateba pia watu wanamtaka huko Arabuni. Maana yake ile status ya timu fulani inaweza kukuonyesha na kufika sehemu fulani kutokana na ule ubora wa ile timu. Kwa hiyo hakuna mchezaji asiyotaka kwenda kuonekana kimataifa. Azamu ametoka kwenye preliminary stage. Ingekuwa hata amejitahidi kwenda kwenye group stage ingekuwa ni nzuri zaidi. Kwa hiyo Feisal ile ni fedhea kwake na kakari yake hawezi kuonekana. Anakuja kuonekana watoto wadogo kina Chasambi. Kwa hiyo anataka kuja kuonekana, kuja kucheza kimataifa.
Au na Feisal Salum au ni ana uwezo mkubwa kuliko Feisal?
Siwezi nikasema huwa ana uwezo mkubwa kuliko Feisal. Feisal uwezo wake ni mkubwa sana. Au ana maeneo yake yuko bora, Feisal ana maeneo yake yuko bora. Wamezidiana tu kiwango kidogo. Lakini kutokana na sasa hivi inavyoelekea, au anaonekana ana kiwango kikubwa kutoka Feisal kutokana na timu aliyokuwepo na vitu wanavyovifanya. Kutokana na Ahoua ana assist kwenye kombe la CAF Confederation Cup, ana assist, ana magoli. Yeye Feisal hakuweza kufuka huko. Kwa hiyo ukimrelate yeye na Ahoua, ataonekana Ahoua yuko juu kutokana na muendelezo wake wa yale mashindano na the way alivyojiweka. Lakini ukiangalia kwenye kiwango cha ndani unamwona Feisal akiwa ni bora zaidi kushinda nani? Ahoua. Kwa hiyo tu niseme tu kwamba kwa kijenero wote Ahoua lazima namba zake ziwe za juu.
Za juu. Sasa kwa nini unasema aanzie benchi?
Kuanzia benchi kivipi? Yani akija Simba
Benchi akija Feisal pale lazima aanzie benchi.
ataanzia benchi kutokana na Feisal sikaja timu kubwa na kiwango chake ni kikubwa. Maana yake kwa mifumo yeye ana nini, ana option kubwa nyingi. Ndio maana nikwambia anaweza kucheza namba 6, namba 8 na mpaka namba ngapi? Namba 10. Na hata ukimweka mbele namba 9 anafunga Feisal. Na anapiga mashuti, anatoa assist na ni mchezaji anaweza kukubadilishia mchezo muda wote. Kama mechi ya juzi ile au kidogo kuonekana ile mechi ya Azam, lakini Feisal alikwenda kupiga pasi ya mwisho ambayo ilisababisha mechi ikabadilika kabisa. Uone kama ni mchezaji ambaye anaweza kukubalisha kitu kwa wakati, kwa haraka. Maana yake kwa Simba tukipata mchezaji kama huyo, maana yake ataweza kutusogeza pia, ata contain magoli mingi sana kutokana na ule ubunifu wake na aina wa masteka waliokuwepo pale Simba Sports Club.
Ile pasi iliwauma sana kaka.
Sio kuwauma, yani yale matokeo, kwa sababu hakuna ambaye alitarajia yale matokeo, kwa sababu kila mmoja anataka matokeo yale. Tungekuwa tumeshinda ile mechi, ingekuwa mechi ya dabi tunaingia kwa kifua mbele kuongoza pointi, kutokana na game ile ingekuwa tuna pointi 2, kwa sababu tulipoteza pointi 2, maana yake ingekuwa tunasubiria yule kama tungempiga tungekuwa tumemwacha kwa gap kubwa. Kwa hiyo imetuletea ile game sisi tumepunguza ile gap la nini la pointi.
Jepo la pointi kubwa sana. Feisal amesababisha furaha yako kidogo iwe kinyonge kuingia game ya dabi.
Yangu nimemwambia bwana, wewe umenisababishia nani matatizo, sina furaha, lakini ndio hivyo, utafanyaje? Na ni kazi yako, lazima ufanye majukumu yako. Yeah.
Na lazima afanye majukumu yake ya kazi.
Hata kama baba ni polisi.
Au ndo anajitangaza tangaza, maana kalikamia Simba ile pasi ile sio poa.
Yani yule sio kujitangaza, yani yule always muda wote anacheza game nzuri, anacheza mpira mzuri, na ni mchezaji ambaye hana pupa, hana pupa na papara, na ni mtu ambaye ana subra na kujua kwa wakati fulani. Kwa hata watu wakudhania kama atapiga pasi ile, na hata sisi tulivyo consider kwenye goli mbili ile la pili, ulimuona kabisa alibadilika na ukamwona kama kakasirika kufungua lile goli. Lakini alijitahidi na akasababisha, akaisaidia timu yake.
Akaisaidia timu yake.
Yeah.
Bwana kaka, nikuache uende ukafuturu maana muda unakaribia.
Manjumati yameandaliwa, iftari, miogo ya nazi, maragi ya kukata, lazima tuwasubirie. Na vibibi. Kwa hiyo ni vitu vizuri, ndio maana ukaambia Ramadhani ina mengi, unafunga lakini unapata thawabu, unapunguza mwili, la pia jioni unapata vitu vizuri vya Planta Entertainment.
Umetisha sana kaka.
Umetisha sana.